Mama sasa hivi.
Salama.
Salama, shikamoo. Samahani, nilikuwa nakuomba kidogo. Nilikuwa nina shida. Naomba nisaidie kidogo.
Usaidie nini?
Yaani kuna mtu nilikuwa namtafuta. Sasa naona kama nimepotea. Na mimi simu yangu imezima chaji, sijui hata nitampataje. Kwa hiyo nilikuwa naomba niazime simu yako nimpigie.
Mimi kipande hiki ni mwenyeji, kitongoji chote mwenyeji. Wewe unaweza ukamtaja nikamjua nikakupeleka au nikakuelekeza. Haina shida.
Na sehemu yenyewe mtu mwenyewe anaitwa Sefu.
Sefu. Ameoa?
Hajaoa.
Ni nyumba sasa hivi ya mabakera. Au atakuwa ndo wake pale kati hapa. Kuna nyumba pale wanapanga panga masela, sio wenyewe wanasema wauni si nini wale. Wale ambao hawajaoa. Wa vijana hawajaoa ndio kuna nyumba pale wapo wanapanga.
Masela, yani kuna sehemu za masela.
Mama wewe hujanielewa. Sijakwambia masela wengi wamejazana. Nyumba hiyo yani. Nyumba hiyo yani yule mama hapangishi watu wavulana wenye waliooa au wanaume wenye wake hivyo.
Sasa mimi hajaniambia anakaa kwenye masela. Kwa hiyo yani hapa nilikuwa nakuomba yani unisaidie simu yako nikupigie.
Simu yangu yenyewe na vocha yenyewe ya mawazo. Haya, lakini usiongee naye sana, si unajua kila chenyewe. Mama yako.
Halo. Sasa mimi nimefika hapa mtaa wa huu mtaa unaitwa mtaa wa Nyati huu. Wajinga tu waje wao.
Wewe lana sumaka wewe. Nakwambia hivi, we paka mweusi mbwa blue wewe. Piskali wewe, mjinga wewe. Wewe unafikiri unakimbia mimi nitakukimbiza? Sina mpango wa kukukimbiza. Wewe nenda, kimbia baadaye ujikimbize na ujikimbize tena. Sina shida na wewe. Wewe kimbia na hiyo simu. Hiyo simu baadaye unakimbia nayo sasa hivi, baadaye yenyewe ndio itakukimbiza wewe. Mwana harata wewe. Muangalie kwanza kidevu kanganji, mimeno ile mijino kama visigino. Mtoto umezaliwa umepopoa. Wewe umepopolewa na mama yako juu ya mwembe wewe. Yaani ulivyo na hicho ulichokifanya vitu viwili tofauti kabisa. Niangalie kwanza. Mama jitu zima linakaa kwa kuiba. Utakufa kinywa wazi wewe. Nyani we, nyauba we, mdudu mbaya unanuka vibaya wewe. Lana sumaka wewe. Swaini wewe. Jinga nini unaona nibia mimi wewe? Mimi hujaniibia mama, umejibia. Hilo unalo hilo. Utaona kitakacho kuchokonoa. Bwege. Naibaiba tu wengine wanafaa kuibiwa. Kwa sababu sijamchokoza, yeye ndo kanichokoza. Hey!
Chokola mimi msomi. Ana matako manene, ana makalio makubwa, makalio yake makubwa. Sasa nasema hayo makalio yaje amkalie kichwani, kama anashindana na mimi tutaona, tutaona. Na simu yangu ikiita iitie tumboni kwake, na miguu yake ndio iwe kama masikio yake, asijue nifanyalo, nataka nifanyie rumba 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 rumba.
Shangazi, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama, sijui za hapa.
Ah, namshukuru Mungu tupo.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, karibuni wanangu.
Asante.
Niambieni.
Safi, naona mpo tuna mwanao. Tunatarajia kukukuta.
Asa msitarajie kunikuta mimi kwa sababu gani? Mimi hapa kwa kakaangu jamani. Nimekuja kumuona kakaangu, kikaka chenye ndio kimebaki hicho hicho kimoja kama roho. Naona mmekuja.
Eh.
Haya, niambieni, mna njaa au ndo mmekuja kwa mazingira yale mmeyaelewa tuseme?
Ndiyo, tumekubaliana na mwenzangu hapa, kaona bora twende kama alivyotuambia shangazi.
Ehe. Babako sipo lakini?
Hapana, baba katoka, lakini sio mbaya, baba hayupo, pia we ni baba.
Sikilizeni kwambieni wanangu, akijaribika kitu. Imekuwa vizuri sana tumekutana hapa. Maana unajua kule kwenu mimi nilishindwa kuambieni. Pale kwenu sio sehemu nzuri.
Alafu watu wa pale majirani wanaacha kufanya yao, wanafata ya wenzao. Mishikio juu kama antena. Kusikiliza watu wanaongea nini, watu wanakula nini, watu sijui nini. Ndio maana pale nikawa narukaruka nafanyia mafumbo juu juu nini, sikutaka nieleweke. Lakini wanangu, kwa ukweli nimefurahi. Karibuni kiumeni. Mimi shangazi yenu na kukaribisheni kwa mikono miwili, kwa sababu na mimi mwenyewe mchawi. Angalie sasa.
Sasa nyinyi mnaogopa nini? Yaani kumbe shangazi kutushawishi kote kule, kumbe na wewe umo.
Sasa ulitaka niondoke nende wapi? Hebu uambie.
Uchawi mbona mzuri sana. Yaani mmeona hii Tanzania hii, ukiwa mchawi unaizunguka popote unapotaka. Tena hamna kutumia mara manauli si mara nini. Ni ungo wako tu. Unachukua ungo, unachukua kichanga, unakifanya ngee, unakikaranga vizuri, yale mafuta sasa ni usafiri tosha. Watu ukitaka kwenda Ulaya, Marekani, wapi unaenda? Na uchawi ulivyokuwa na faida mzuri. Ukimnyoshia tu mtu kidole hivi ameisha. Mnakuwa mnaogopeka kila sehemu. Sana shangaa mnachoogopa ogopa kitu gani? Shangazi anao vipi?
Hatwendi hivyo. Na hutakiwi uwe hivyo. Sawa? Nadhani we mwenyewe ulianza chekechea. Hamna mtu anakurupuka huko kama chafya pye yuko la saba au form 4. Hamna. Sawa?
Ndio.
Hao inabidi uende taratibu mpaka watakufikia wewe. Unajua mwanzo mgumu. Hawa ni watu wa kuwaelekeza mpaka waelekee. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo.
Ndio.
Sasa hivi umekuwa konki. Wewe na wewe inabidi kama mwalimu usiwe na hasira na wanafunzi. Wafundishe vizuri. Sikizeni nikwambieni. Uchawi wa shangazi zangu una faida. Mnaniona mimi shangazi yenu? Na umri mkubwa lakini umbo langu kila siku la mtoto. Hivyo nyinyi tu hapo shikamo shangazi. Shikamo mnanikomaza. Mwenzenu nikipita barabarani huko, anti mambo, hai hai. Na sugu sina. Nimezeeka? Hapana. Na mikwaruzo na michubuko sina. Kwa raha zangu sifui mimi. Sipiki, sioshi vyombo, sikati kuni, sendi shamba, kila kitu nafanyiwa kama likia. Mnamuona mwenzenu? Mwenzenu mnamuona anavyopendeza?
Namuona.
Ehe, kwa hiyo na nyie wanangu, hiyo hali mliokuwa nayo hii, mkiingia huko kiumeni lazima mtabadilika. Tena watu watakwambia si mna tabia yenu ile ya kusema ulompata usimwache. Mtaambiwa hayo maneno kama muongo wenu mimi. Na kingine mtapata faida nyingi. Shamba la baba yenu lile linawashinda. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa serikali itawanyang'anya. Shamba lina migugu mama, mijiti kibao, shamba poli mnafuga wadudu mule. Mnategemea kulima nyewe mtaweza na mlivyokuwa wavivu? Sasa lile pale mnawapeleka watu lile wanalima siku hizi mbili tu.
Mbili
Watu mwa, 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 mwa. Tuna majembe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mmekubali hamjakubali?
Tumekubali.
Sasa hichi kazi mnaoingia hii. Sote na wewe shangazi kasema mnapita kujilamba kwa mbele kwa sijui nini jamani.
Dede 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 dede, jamani, samahanini na kuombeni muwe na makolomelo na vifua, muishi maisha yaliokuwa mazuri. Hivi vitu ni vya asili, tena mkiwa wa asili mtafaidika, mtafaidika wenyewe, mtasema hivyo tulichelewa wapi eh? Sikilizeni nikwambieni kabisa, wewe nawasisitizia wenzio, nadhani na wewe utaasisitizia tena baadaye. Sote na pepele pepele pepele, hiyo midomo yenu ikihama imeenda Mbagala, shangazi, mdomo wangu uko upande, nataka unirudishe, mtamtafuta.
Shangazi anao vipi?
Hatuendi hivyo na hutakiwi uwe hivyo, sawa?
Sawa.
Nadhani we mwenyewe ulianza chekechea, hamna mtu anakurupuka huko kama chafya pye yuko la saba au form 4, hamna. Sawa?
Ndio.
Hawa inabidi uende taratibu mpaka watakufikia wewe. Unajua mwanzo mgumu, hawa ni watu wa kuwaelekeza mpaka waelekee. Nadhani wewe mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo eh?
Ndio shangazi.
Sasa hivi umekuwa konki. Kwa hiyo na wewe inabidi kama mwalimu usiwe na hasira na wanafunzi, wafundishe vizuri. Sikilizeni nikwambieni, uchoyo wa shangazi zangu una faida. Mnaniona mimi shangazi yenu na umri mkubwa, lakini umbo langu kila siku la mtoto. Hivyo nyinyi tu hapo, shikamo shangazi, shikamo, mnanikomaza. Mwenzenu nikipita barabarani huko, anti mambo, hai hai, eh? Na sugu sina, nimezeeka hapana, na mikwaruzo na michubuko sina. Kwa raha zangu sifui mimi, sipiki, sioshi vyombo, sikati kuni, sendi shamba, kila kitu nafanyiwa kama likia. Eh, mnamuona mwenzenu? Mwenzenu mnamuona anavyopendeza?
Namuona.
Ehe, kwa hiyo na nyie wanangu, hiyo hali mliokuwa nayo hii, mkiingia huko kiumeni lazima mtabadilika. Tena watu watakwambia, si mna tabia yenu ile ya kusema ulopata usimwache. Mtaambiwa hayo maneno kama muongo wenu mimi. Na kingine mtapata faida nyingi. Shamba la baba yenu lile linawashinda. Uongo kweli?
Kweli.
Sasa serikali itawanyang'anya. Shamba lina migugu mama, mijiti kibao, shamba poli, mnafuga wadudu mule. Mnategemea kulima nyewe mtaweza na mlivyokuwa wavivu? Eh? Sasa lile pale mnawapeleka watu lile wanalima siku hizi mbili tu.
Ndio.
Watu mwa, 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 mwa. Tuna majembe. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo mmekubali hamjakubali?
Tumekubali.
Sasa hichi kazi mnaoingia hii sote na leo shangazi kasema mnapita kujilamba kwa mbele kwa sijui nini jamani de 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 jamani, samahanini na kuombeni muwe na makolomelo na vifua, muishi maisha yaliokuwa mazuri. Hivi vitu ni vya asili, tena mkiwa wa asili mtafaidika, mtafaidika wenyewe, mtasema hivyo tulichelewa wapi eh? Sikilizeni nikwambieni kabisa, wewe nawasisitizia wenzio, nadhani na wewe utaasisitizia tena baadaye. Sote na pepele pepele pepele, hiyo midomo yenu ikihama imeenda Mbagala, shangazi, mdomo wangu uko upande, nataka unirudishe, mtamtafuta.
Mama.
Ndio ndugu.
Ile issue nilokuambia, mgeni yenyewe ndo huyu, anaitwa Mr. Chikichi. Mr. Chikichi, huyu ndo mamangu mzazi, kipenzi changu.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo karibu sana nyumbani.
Nakushukuru sana.
Karibu sana.
Yaani mwanangu, mimi nimefurahi upate juu ya Mungu. Unajua sasa hivi mwanao akipata mtu akiolewa ni baraka kubwa sana na ni bahati. Maana unaambiwa kuolewa ni bahati, kuzaa majaliwa.
Ni majaliwa.
Sasa mwanangu, hapo umefanya cha maana. Hapa ninavyotoka hapa, simu yangu iko wapi? Kiswaswadu mama. Kenkrrr. Kaka ulikoko mjomba wako tena huku ndo kashaleta mambo hapo uwanjani mwemwele mwemwele yani siku hiyo sijui kama nitalala. Mungu, afu uolewe haraka. Si unajua majirani hapa wakisikia tu wanamenya. Unaona menzio inazeeka na mitoto koma majumbani mwao.
Lakini wewe unapata bahati, unaolewa mwanangu, unaenda kuzaa mwanao ndani ya ndoa hadi raha. Nitajidaije? Nitajipakaje jivu?
Mama, sio issue hiyo. Nilikwambia kwamba tunataka tusafiri. Sio hivyo. Tunasafiri, tukirudi tunapanga process za ndoa.
Ndazimu wewe. Hivi wewe nitakwambia hivi utanisikia mpaka yaani mpaka nashindwa kuongea, sijui niongeaje mbwa wewe. Mimi si nimekukataza wewe. Hivi kwa nini hutaki kunisikia? Kwa nini hutaki kunielewa? Jamani, kisichosikia kilitwangiwa kwenye mboga. Sawa eh? Na sikio la kufa halisikii dawa. Wewe naona unatembea na Israeli rafiki yangu. Asosikia la mkuu ujue uvunjika guu. Wewe Israeli unaye. Sasa hiyo Israeli wako wewe, mimi sitaki akakuue huko. Nataka ufie hapa pa. Angalau mwanangu niuone mwili wako ni ustiri mwenyewe. Hata nikilia nikiwa na machungu, lakini najua kabisa mwili wa mwanangu nimeuaga, nimemzika, nimemstiri, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini nimeona leo ukafie huko. Mimi napajua huko. Napajua. Au unataka wewe mwanangu upotelee huko? Dunia sasa hivi mwanangu imeharibika. Usimwamini mtu kwa kumwangalia kwa sura. Huyu bado hajajitambulisha kwenu. Leo unang'ang'ania uondoke naye. Akaenda kama mwenzako anataka aenda kufanya biashara. We mjinga nini? We kuanzia hapa mpaka hapa wewe mali, pua, sijui nini, migongo, miguu, vidole, mikono hiyo. Utarudi king'ung'undu bwege wewe.
Ndege huyo.
Mwafu sitaki kuongea na wewe, naona unataka kunichafulia hali ya hewa. Wewe ndio maana unajifunga uolewi. Wewe hujui hata huyu baba kaja na neno gani. Wewe unakaa unaongea pumba tu. Babangu, hebu niambie mwanangu, achana naye huyo, akili hana.
Naam. Naam mama, mimi kama alivyokutambulisha, mimi naitwa Mr. Chikichi ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Chikichi Group of Company.
Eh, baba.
Hii ni kampuni kubwa ambayo inajishughulisha na uchakataji wa zao la chikichi kwa kutengeneza vipodozi, sabuni za chikichi, mafuta ya ngozi ya chikichi, lotion za chikichi.
Ah? Eh?
Kwa hiyo biashara imeshakuwa na inatambulika Tanzania, tunauza nchi nzima, product zote za Chikichi product tunaziuza. Huyu mimi nimempenda, niko naye muda mrefu sasa. Baada ya kuona tabia zake kidogo zinaendana na shughuli zangu pia, nimejaribu kumkabidhi vitu vingi, nimeona tu unaendana naye. Sasa ndio maana nikaona nitoke naye kidogo nje ya nchi kwa muda mfupi, then tutarudi. Na masuala ya passport, kila kitu nimeshakamilisha. Ndio.
Lakini sasa kuna kitu kidogo tu maana ulinyooka hivi. Lakini ninaona kama umepinda pinda. Hapa tu ndo umeniboa.
Naam. Ndio mama.
Sasa we baba, we meneja, si ndio?
Ndio nakusikia.
Wa kampuni yako ya vitu bora.
Sawa sawa.
Sio bora vitu, yani vitu bora venye ubora vina TBS.
Ambavyo havina kemikali. Sawa sawa. Ndio.
Eh? Tena uondoke. Hivi kuna nani anataka mwenzie apate? Eh?
Hakuna, hakuna.
Unawaacha wafanyakazi peke yao. Watakuborongea. Hey, utaona hiyo misabuni kama watu baada ya kuponyesha mapunye ndo wanang'oa nywele zenyewe zote. Hayo mafuta baada sijui ya kukuza nywele mama ndo vinakuwa yambu yambu, utafikiri kama wamelambwa na paka. Yaani kwa ushauri yangu mimi, kama kweli unajipenda na kazi yako na unampenda mke wako, ninachotaka fanya process za ndoa kusudi nini, mkishaoana mtapata matunda eh?
Sawa sawa. Naam, naam.
Yale matunda yatunzwe vizuri, yakuwe kwenye ubora, yawe na afya njema, wapande skulu basi, waende shule na mtoto wa meneja fulani, wa meneja Chikichi hivyo. Lakini sasa wewe unasema oh, mimi naondoka, mimi naondoka. Baba, kama unaenda wewe nenda bwana, huyu hata haendi.
Naam.
Mama, mimi naondoka. Kubali ukatae, utajua mwenyewe. Tuondoke.
Wewe sasa unaenda wapi? Yaani ndio umeamua kabisa kuagana na nyonga miguu ipate kwenda wewe? Yaani mtoto sisi likoje hili?
Halo dada.
Habari?
Salama kwema?
Kwema. Niko nyumbani kwangu hapa.
Ah, dada. Nakuja hapo sasa hivi. Naomba usiondoke, nikukute, ni dharura, ni muhimu sana.
Basi sawa, maana nilikuwa najiandaa kutoka, acha nikusubiri.
Haya, sawa.
Kuna nini?
Oh. Mambo mzima?
Mzima.
Za hapa nyumbani. Ehe, niambie.
Salama, nafurahi kukuona, nafurahi kwa kuja kuniona.
Sawa sawa, ni muda mrefu kidogo, mambo ya biashara yamenitinga sana.
Ndio uonekani hivyo.
Sasa nafanyaje rafiki yangu? Si unajua tena utafutaji. Mambo ni mengi. Sasa mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Nikuchukue kwa ajili ya kula good time. Unajua ni muda mrefu, alafu mambo ni mengi na mimi biashara zangu nashukuru zishafunguka. Sasa biashara zimekaa kwenye mstari. Kama ni pesa ipo, walikuwa na
Nakuona hata umekuwa tofauti na mwanzo.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi najishughulisha na biashara na masuala ya uchakataji wa vipodozi. Kampuni yangu ambayo ni ya Chikichi Product Company Limited inafanya vizuri nchini. Kwa hiyo nachakata vile vipodozi na kwa sasa hivi nimeshafungua wigo mpana, nauza nchi nzima.
Oh, umekuwa mkubwa kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo nimefanya masuala ya uzalishaji. Sasa hivi naanza kuangalia mikakati ya kupeleka biashara yangu nje. Kwa kama ni masuala ya kwenda nje, Dubai, South Africa, wapi, wewe tu nafasi yako.
Vizuri. Kwa kweli nitafurahia siku moja ukanipeleka huko na mimi.
Kwa hiyo don't worry.
Okay.
Kwa hiyo naona tusichukue muda sana, sababu tukapumzike, ila nataka nikakufanyia shopping sasa.
Okay.
Fanye shopping na nini, badilishe mandhari na nini, au sio? Ili tuko out kidogo inakuwa inaleta ladha.
Sawa.
Haya, nakusikiliza wewe sasa, ni nafasi yako.
Haya, sawa.
Fanya basi nenda kajiandae, ni usafiri unakusubiri.
Okay.
Abele,
Yes, mimi nimeitikia wito.
na mimi pia nafurahi kwa kuwa umeitikia wito wangu.
Sawa. Vipi, kuna habari gani?
Unajua mimi natambua kabisa wewe ni shemeji yangu, na nilijaribu sana kupigania penzi lenu kuliweka sawa na vitu vingine, na takriban nimeshapita sasa hivi miaka mitatu minne, tushazozana sana, mwisho wa siku wenyewe mmeamua kupendana. Inshallah nashukuru nimefanikiwa, japo hatujatimiza lile la Mungu la kufunga ndoa. It's okay, yaani kila mtu ana maisha yake. Umeona? Lakini kiukweli kabisa mshikaji wangu, usalama wa dada yangu kwako wewe sasa hivi umekuwa mdogo sana.
Kwa nini uwe na mashaka na dada yako wakati dada yako yuko salama kabisa?
Swali zuri kwa muuliza maswali haswa, na mimi jibu ninalo, acha nikupe. Unajua mimi natambua kila kitu ambacho anafanya.
Hebu nieleweshe jinsi unazozijua ni zipi?
Sawa, kwa kuwa mimi ni mwanaume na nimeumbwa na makoromelo kama haya, au sio bwana, na kifua. Shemeji yangu wewe ni jambazi.
Yaani nashindwa kukuelewa hata kama mimi ni jambazi, lakini atakayemjua mchawi na yeye mchawi. Kwa hiyo wewe umenijua mimi jambazi na wewe ni jambazi.
Siku zote wewe unasema tu atakayemjua mchawi, ila sipokuwa anayemjua mchawi wanawanga wote. Mimi mwenyewe ndio issue zangu. Unaelewa? Sasa sikatai, hiyo ni kazi yako, uliichagua wewe mwenyewe, lakini na wasiwasi sana juu ya usalama wa dada yangu. Sasa hizo issue achana, usimuingize kabisa dada yangu, akae kwenye usalama wake. Hizo issue kama unataka kufanya fanya na mimi kidume mwenzio, wote wenye makoromero haya hapa, wanaume wenye vifua, fanya na mimi hizo issue, so usimuingize dada yangu kabisa tafadhali.
Dadangu, ile simu nilokupigia jana nimekuona upo na mwanaume, na yule mwanaume aliwahi kuwa mwanaume wangu. Kwa hiyo sijapenda kabisa, kwa sababu mimi na wewe ni mtoto wa mkubwa na mdogo. Kwa nini tushie mwanaume?
Hebu ngoja kwanza. Mwanaume gani unamzungumzia wewe? Ni huyo Mr. Chikichi au kuna mwingine?
Sasa kuna mwingine tena? Ndo huyo huyo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Mr. Chikichi kanichanganya mimi na wewe ndugu yangu, si ndio?
Ndo maana yake.
Naona hanijui vizuri. Hanijui vizuri kabisa. Kwa hiyo visenti vyake alivyopata hizi siku mbili, ananichanganya mimi na wewe. Yaani ulivyoniambia natamani nimpigie simu sasa hivi.
Kwenye hiyo simu sipo kabisa, na wala sitaki matatizo. Wala sitaki ajue kama mimi nimekuja hapa kukupa wewe taarifa.
Naona mimi hanijui vizuri. Haijui vizuri hii familia. Sasa mimi nitamkomesha. Nadhani hanijui.
Dada, nilichokileta ndio hicho, nishamaliza.
Basi sawa, itakavyokuwa mimi nitakufahamisha.
Sawa.
Kwani wewe unahisi mimi naweza nikamuingiza dada yako kwenye dili yoyote ambayo inaweza ikamzuru?
Siwezi kuhisi hivyo. Je, kuna siku akikugundua wewe unafanya hizo kazi na yeye ni mpenzi wako, unafikiri sakata litaanza wapi? Wanawake wana roho ndogo shehe, na ndio maana tuliambiwa tuishi nao kwa akili. Wakaitwa Hawa, wakitekenywa kidogo tu wamezizima, wametaja kila kitu.
Lakini tambua kitu kimoja, kila mwanaume lazima awe na mwanamke. Alafu kuna wabunge, mawaziri, kuna vibaka, kuna majambazi, wote lazima wawe na wanawake. Sasa sio kama habari tunazozifanya sisi wanawake zinawahusu nini? Sisi tunafanya mambo yetu, hao wanawake wapo tu.
Ni kweli ambacho unasema, kweli kila mmoja lazima awe na mwanamke. Lakini je, hivi kwa mfano siku ikatokea ukapiga dili lako likafeli, unafikiri unaanza na nani kama sio dada yangu? Je, dada yangu ambaye tumezaliwa wawili tu mimi na yeye, una uhakika yuko mikono salama akiwa na wewe hatopata matatizo yoyote? Nihakikishie leo.
Sasa nikuhakikishie jambo moja, mimi kwanza pigo hizo nishaacha. Sasa hivi nimeshaachana na ujambazi muda mrefu. Sasa hivi nafanya biashara zangu, niko naye kiamani, tunaishi maisha haya kwa sababu nishaona ujambazi hauna dili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwa hilo.
Sawa, kwa kuwa wenyewe mmeamua kutengeneza maisha yenu na dada yangu ni safi kabisa, lakini mzee, nakuomba, mimi na dada yangu tumezaliwa kama macho tu, tuko hao wawili. Nampenda sana dada yangu, namlinda na kumchunga na kumtunza. Leo amekuja kwenye mikono yako, naomba awe katika mikono salama. Unless otherwise, mzee, tutakuja kuelewana vibaya.
Ushaanza tayari. Yaani tatizo lako ndio hilo. Yaani kila tukiongea lazima unataka tugombane. Leo sitaki kugombana, naomba tumalizane kiamani. Dada yako atakuwa mikono salama, usiwe na wasiwasi.
Basi fresh hizi hapa.
Fresh, fresh.
Basi poa hizi hapa.
Poa poa.
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi kwa mfano. Yaani leo nimefurahi sana. Karibuni sana wanangu. Karibuni sana familia yangu. Karibuni, karibuni, nimefurahi kuwakaribisha na kuwapokea kwa moyo mmoja. Mmeingia kwenye jumba la mabosi matajiri, watu wanachotaka kishindikane. Jembe langu, wewe ndo amini yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Nadhani wewe unamfahamu huyu hapa.
Ndio mkuu.
Kwa hiyo hii sura unaoifahamu na hawa ni kitu hiki kimoja. Hai ni familia yangu, huyu ni familia yangu. Kwa hiyo hawa unaowaona wote ni familia yangu. Hizi zote ni namba zangu. Karibuni wanangu, nataka uwakaribishe, wape neno.
Karibuni sana katika chama hiki cha kichawi. Chama hiki kina faida sana, hamtojutia kuingia katika hiki chama hiki.
Karibuni sana. Maisha yenu mlioyazoea huko kula dagaa na matembele, hapa kwenye kikundi chetu hakuna mambo hayo. Hapa ni kula nyama zilizonona. Na tukilikuta jitu limekaa kiasalasala huko, tunalikamata tunalileta hapa, tunakula nyama na sio vibaumbau walionona. Au unasemaje shangazi?
Tigiti. Nakujua kabisa wewe ni mgeni kwa haya mambo. Sasa nataka nisikie kwenye kinywa chako, nijue je, utakayoyaongea yametoka moyoni au yametoka mdomoni? Na ukidanganya najua. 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 Twende mama.
Nashukuru sana tena, asante sana shangazi. Nitatendea haki kila utakachonifundisha. Vyote nitafanya kama unavyotaka.
Sasa.
Nashukuru sana kwa kunikubalia kuingia katika chama hiki.
Sasa.
Sitakuangusha.
Sawa sawa. Oh, karibu
Shangazi mkuu, mkurungwa mwenyewe.
Yeah, hakuna mwingine.
Binafsi mimi nashukuru sana kwa kuniunga katika hiki chama.
Sawa sawa.
Shangazi yangu, tuko pamoja.
mimi hapa Nashukuru. Sasa sikilizeni nikwambie, kwa sababu nyinyi ndo mnaanza na hapo mlipo nyinyi ni wepesi kabisa. Inabidi kwanza niwajaze nguvu angalau kiduchu, wasiwachezee. Wangu sasa unaanza kukomaa. Ukiniita shangazi naitika. Aya, kadogo. Hapa sasa mambo yamekuwa safi. Sasa kuanzia leo nataka muone jinsi mtakavyoishi na jinsi mtakavyokuwa wapana kama shangazi yenu. Na kingine, hebu nataka mgeuke kwanza nyuma uchogo wenu muangalie vyuma huko. Ah, muona majembe hayo? Kuanzia sasa nyie mtakuwa ni malkia, wewe malkia, wewe malkia. Kazi yoyote mtafanyiwa, hata kutembea. Ukitaka usitembee utabagaga. Cheki shangazi yako na umri mkubwa, miguu yako kaya kucha. Kazana, sio unakaa unapita kaa unapita unacheza mchumaka. Changamka. Malkia, haya. Ona lai. Watoto mnaanza kula la duniani.
Shi babangu. Yaani leo nimekuja na kitu new. Ninaposema nimekuja na kitu new namaanisha.
Kitu gani hicho?
Katika pitapita yangu mwisho wa siku nimefanikiwa kujua yule bwana anaishi wapi.
Umepajua?
Tena nimeshuhudia kwa macho yangu. Sawa.
Umemwona wapi?
Kuna mahali nimemwona. Nadhani kesho au kesho kutwa nitakupeleka. Kuwa mpole. Mimi mwenyewe nitakupeleka mguu wangu, mguu wako.
Mimi nijua tunaenda sasa hivi.
Acha, sio sasa hivi. Mimi leo nimekuja kwa ajili yako. Hayo mengine ni ziada tu. Si unajua?
Sasa hata kama leo umekuja kwa ajili yangu, basi tutumie muda huu kwa ajili yangu na pia baadaye tuende.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo.
I say.
Mimi nataka kuutumia muda kwa ajili ya mimi na wewe.
Mimi nikupongeze sana kwa hatua uliofikia. Ila sasa kuna haja gani ya kusubiria kesho au kesho kutwa? Kwani tusiende leo?
Kipenzi, mbona una haraka sana?
Haraka haraka haina baraka. Yule hawezi kuondoka.
Maanake yani nilikuwa na pressure kwamba je, akiondoka itakuwaje sasa hiyo kesho au kesho kutwa?
Niamini, nitakupeleka. Hawezi kuondoka kwa sababu hajui ni nani, kama kuna mtu anakufuatilia, haelewi.
Sawa.
Si unajua kwamba mimi nakupenda.
Niambie mpenzi wangu.
Nimepita hapa ndani ya siku mbili hizi au tatu nitapata hela nyingi sana. Kuna mwanamke mmoja anajipendekeza kuishi na mimi, lakini sasa mimi nafsi yangu, moyo wangu uko kwako. Anahangaika sana hapa kama sijui kunisaidia sijui nini nini, lakini yeye angejua ni kwamba yani kila saa mimi napenda rangi za Tanzania wa kweli nini, sio mirangi ya midomo nini nini ya nini. Sasa ikajipodoa podoa ili mradi aniteke, lakini sasa mimi mawazo yangu, mahaba yangu yapo kwako. Kwa hiyo usijali, fanya maandalizi kabisa, tutatoka hapa tutaenda kupanga bonge la jumba.
Kwanza anisumbua sana. Sasa chuo kikishaisha imeisha. Sawa, nikung'ang'ania na kung'ang'ania mimi wangu. Yaani natamani sasa sijui yani sijui nikubebe, sijui nifanye. Yaani nimekuta mume wangu bibi wangu.
Ndio maana nakupenda. Unajua mtu ya sasa yeye analingia ule uzuri wake. Sasa kumbe angalia toto la Kizalamu. Yaani unajua hapa shape unaonekana hapa kiuno, hapa nini.
Sasa je?
Lakini sasa yeye hajulikani kabati au vipi, yuko moja kwa moja tu.
Yaani nakwambia sijapata yale mambo.
Yeye ni mirangi tu. Ah, unaona hiyo?
Unaonaje kwa mfano toto la Kizaramo lenyewe? Hebu niangalie kwanza mimi.
Sasa hapa, yani hapa ndio maisha ya kawaida. Je, ukianza kula vizuri?
Umefika kwa mtoto wa Kizaramo anayejua mambo.
Ah, toto limefundwa, linajua vitu vyote.
Nikafundisha. Kwanza bibi wangu, sasa nikwambie, kama umeamua kuwa na mimi, kuwa na mimi. So unakuja unaongea kwamba alafu mwisho wa siku unakuja unanizingua, mimi sitaki.
Yaani sijali, yani mimi nitakuwa na wewe mwanzo hadi mwisho. Najua sana na hivyo unavyonipambania ndio nakuwa na imani sana kwamba unanipenda. Na mimi nikuahidi tu sitomhitaji mwanamke mwingine yoyote zaidi yako. Na mimi moyo wangu sasa nauweka kwako.
Kweli.
Nakupenda sana.
Asante.
Shikamoo mama. Mama, naomba nisaidie. Naomba nisaidie, simu yako iko tumboni naita. Naomba nisaidie mama, uchukue simu yako. Naomba nisaidie. Nimepita pita huko nimeuliza. Nimeuliza kwa yule bibi kule, nimeambiwa uko huku kwa kaka yako. Naomba nisaidie, simu yako inaita tumboni.
Eke! Kwa tunapigana kelele saa hizi jua kali vipi? Eh? Nikusamee kitu gani? Umenifanyia nini? Kwanza sikujui. We nani? Simu hiyo simu gani kwanza? Ni hiyo simu unataka kunipa mimi niichukue? Simu gani?
Nilikuomba pale njiani kule, nilikuomba njiani. Ukanipa simu yako nikaondoka nayo. Sasa nasikia naita tumboni.
Mahabuba,
Niambie bibi wangu.
uko salama lakini?
Fresh kabisa. Vipi leo umekuja na ujumbe gani?
Unakumbuka kwamba ile leo ni siku ya kupeleka kule kwa jamaa?
Yes, na nishajiandaa niko nakusubiri wewe.
Lakini mimi leo siwezi kwenda.
Ah, kwa nini tena?
Kwa sababu utakapoenda kule linaweza likatokea la kutokea, alafu wakanijumulisha na mimi, na mimi sitaki hayo yatokee.
Sitaki nionekane mimi nashirikiana na wewe.
Unajua wewe umepambana sana na mimi mwanzo hadi mwisho. Haiwezekani hapo niache niende peke yangu. Mimi nilikuwa naomba tuende wote ili kila kitakachotokea pale na wewe unashiriki.
Hapana. Mimi nadhani ni vyema nikakuelekeza. Sawa. Ili mimi huko nyuma niendelee kukuombea.
Haya. Sasa mimi kuna sehemu naenda kufanya mishemishe. Kwa hiyo twende, alafu ndani ya siku mbili hizi nikikupigia simu moja kwa moja ujue tunatoka tunaenda kukaa kabisa sehemu yetu.
Sawa, baby, sijakataa, lakini nakumisi.
Yaani ndio maana nikasema tutatoka tutaenda kukaa kwenye jumba letu, tutajiachia mpaka basi. Usiwe na wasiwasi.
Nadhani ukija hivi na kuondoka na kasi nzuri.
Yaani wewe usiwe na wasiwasi, tutaishi wote muda mrefu sana, alafu yule marangi rangi anajifanya ananipenda sana, atabakia na mirangi rangi yake.
Lakini kila siku unasema hivyo hivyo, mimi nimechoka.
Hela zipo, yani hela zipo, alafu mtu ambaye yuko katika moyo wangu ni toto la Kizaramo.
Yaani hebu niambie kitu gani nikufanyia uhisi kama vile nipo Sipo kwenye maslahi, nipo kimaana zaidi.
Wewe. Yaani mimi najua toto la Kizaramo limekamilika.
Sasa
Unajua Wazaramo mna mambo bwana. Yaani ukitaka ufaidi.
nakwambia, yaani mpenzi wangu nakwambia, yaani nakwambia na hivi na yaani nahisi nakwambia hata nikienda Uzaramo ataniona kabisa mimi mambo yangu matabia yangu.
Hebu twenzetu kwanza. Yaani mimi bwana nikiwa na toto la Kizaramo bwana na enjoy sana.
Hebu twende, achana naye yule asojelewa.
Sasa yule asijulikani hata kabila gani, sijui, alafu yeye mirangi tu muda wote.
Achana naye bwana.
Ngoja nimwache na mirangi yake bwana, twende toto la Kizaramo.
Twende, achana naye. Mazingira maelewele yule.
Ukitoka hapa, shuka pale kwa Singa. Baada ya kushuka pale kwa Singa, utachukua bodaboda. Mwambie nipeleke kwa Wakweli.
Ukifika kwa ukweli.
Sasa ukishafika kwa Wakweli, ulizia nyumba namba 219. Utakuwa ushafika.
Ndio hiyo hiyo.
Ndio hiyo hiyo.
Sawa, ila ningefurahi sana kama ningeenda na wewe kwa sababu umepambana sana na mimi mwanzo hadi mwisho. Alafu tukiwepo pale kuna moja mbili lolote inaweza ikatokea ukanisaidia.
Amna, usijali. Mimi niko na wewe. So nitakuombea.
Sawa. Na nikuahidi kwa jinsi ulivyopambana na mimi, nitahakikisha kama nikifanikiwa kupata hela, simhitaji mwanamke mwingine yoyote hata kumuona sura yake. Mimi na wewe tu, na moyo wangu wote utakuwa kwako peke yako. Mawazo yangu, akili zangu, upendo wangu wote utakuwa kwako mpaka mwisho.
Nafurahi kusikia hivyo.
Ni wachache sana yani wangeweza kunipambania hivi. Kwa hiyo nikupongeze sana kwa hilo.
Sawa.
Kwa hiyo tunaenda wote au mimi niende wewe nitakukuta au unaenda nawe kwenye mishemishe zako?
Mimi natoka naenda dukani mara moja.
Ndio.
Ila ukirudi kunicheki nitakuja.
Basi sawa.